Nimekuja hapa na viongozi kuambia pole na kuhakikishia kwamba unajua ni amri ya Mungu ambayo imetokea, na yote tunaweza sema ni kwamba wale ambao wameweza kupoteza maisha yao, Mwenyezi Mungu aweze mahali pema peponi, na wale familia ambao wamepoteza wapendo wao, Mwenyezi Mungu awape subra na kuhakikishia kwamba tutasimama na wao kama serikali wakati huu mgumu. Na ya pili ni kushukuru MCA area Mheshimiwa Avalub na Deputy Governor wa county ya government ya Tana River ambao wamekuwa hapa usiku wa manane kuweza kushughulikia ama kuhudumia watu wao. Nataka kuwashukuru sana, na najua MCA wa Sala Mheshimiwa Shabin ako upande huo mwingine anatungoja, pia amejaribu kadri ya uwezo yao, na mnajua Waswahili wanasemanga mgala muwe na haki yake mpe. County government ya Tana River ikifanya kazi yake tunawasifu. Kama kuna issue tunawakosoa, lakini kwa sasa hii mmefanya kazi mzuri, tunawapatia kongole kabisa kwa kusimama na watu wetu, na sisi pia kama viongozi wa national government. Juzi usiku hatukulala, tulikuwa kwa conference mimi na mheshimiwa senator, mheshimiwa women rep, tumeongea tukatoa press statement, na tukirudi hapa tutaenda kuambia watu wa KENGEN wawajibike. Compensation kwa watu wetu ambao wameathirika hapa KENGEN, ambao wameachilia mambo ya maji waweze kushughulikia, na KENHA pia barabara iweze kuundwa. Asanteni sana. Na pia
River ambayo muliwajibika, mulijitolea, mulivolunteer out of your way, mkaingia kwa hatari, mkamhatarisha maisha yenu kuwasaidia wa ndugu zenu, na hawa watu ambaye majority walikuwa ni watu ya Garissa town ambayo I'm the MP there. So thank you so much kwa watu ya Tana River. Red Cross wako wapi? Red Cross? Red Cross have always stood with us in this region wakati tuko na shida kama hii. Thank you very much. County Government of Tana River, Bwana Deputy Governor, tunasema asante sana na mjue tuko na nyinyi, inshallah tutasimama na nyinyi.
Labda nitaweza Tuko hapa kwanza kufanya assessment so that tuweze kujua ni msaada aina gani tunaweza lete kwa njia haraka. Hata hivyo, mimi nimekuja na chakula, iko njiani, iko karibu kufika hapa, kwa sababu nimeambiwa kuna camps za ambazo zimeletwa na mafuriko hapa. Bwana County Commissioner ametuambia hizo camps ni nyingi. Tumekuja kufanya assessment tupate data so that tuweze kupatia hawa chakula ya kutosha so that waweze kustahimili hii shida kubwa. Apart from that, tunaelewa ya kwamba katika Kenya, kwa sababu mimi nasimamia operation ya relief Kenya mzima. Apart from hapa Garissa na Tana River, tuko na counties zingine 29 ambayo iko na shida kama hii, na serikali imeanzisha operation ya relief kubwa sana ya kusaidia kila area ambayo imekumbwa na hali hii ya floods. Na pia tumeweza kuactivate disaster committees katika hizo counties 35 mbili yote ambazo zinaongozwa na county commissioners, zinaongozwa na deputy county commissioners, waweze kutupatia report haraka pahali kuna madhara ya maji, tupate report haraka na sisi turespond kwa njia haraka. Nikiongea hapa, teams zetu zote za serikali ziko sehemu mbalimbali zikihudumia watu ambao wameathiriwa.
Pia hawa wakija hapa ni vipi watasaidika. So tungependa ku appreciate hii issue. Jana tulitoa press conference together with the senator na area MP. Mambo ya hata kukuwa na damu ili ile maji hapa hakuna mvua, hii maji ni ile maji imeachiliwa kutoka kwa damu. Mambo ya kukuwa na damu yenye itakuwa ina hold ile maji na kutusaidia in future ni kitu ambayo tumeongea sana, na pia tutaongea pia bungeni. Tutakuwa pamoja kwa hii safari. Najua tunaenda kuaddress ule upande mwingine, lakini hii ni incident kubwa sana bwana PS. We appreciate anytime tukienda kwake anakimbia na kuona vile anaweza kutusaidia. So leo tumekuja ku visit scene tuone vile iko na pia tuje tuongee, lakini.